Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na exclusively tuna content ambazo huwezi kuzipata popote YouTube wala Instagram, zinapatikana Facebook kwa Facebook page yetu ya Hatua TV. Ukisearch tu Hatua TV Facebook utakutana na habari moto moto huko ambazo yawezekana hatujaziweka mahali pengine popote. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo imejitokeza weekend hii ni issue ya Zuchu. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje watu wa Mbeya ikafikia hatua kumrushia vitu jukwani Zuchu wakati anafanya onyesho lake, yani akiwa anatumbuiza. Maswali haya yamekuwa ni mengi na kila mmoja alikuwa anajiuliza, na kulikuwa na kauli nyingi sana za watu wakisema Mbeya acheni ushamba, ni ushamba wa kizamani kwa sababu siku hizi si rahisi kufanya vitendo kama hivyo. Kwa watu wengi sana waliwalaumu mashabiki wa Mbeya, lakini pasipo kujua ni nini kilichojitokeza. Hata sisi pia hatukuunga mkono kile kilichofanyika. Wakati mwingine wanasema hata ukiwa na hasira kiasi gani, jitahidi sana kuzuia hasira yako, kwa sababu inaweza ikazalisha mambo mengi ambayo hukuyatarajia kwa namna moja ama nyingine. Yawezekana hatukufahamu kwamba hiyo hasira pia Zuchu naye alishindwa kuizuia. Imekuja kuonekana video ya chanzo. Watu wengi walizungumza kwamba kilichosababisha hasira ya mashabiki ni Zuchu kufanya siasa katika jukwaa la burudani, jambo ambalo sina hakika kwamba ni kosa kubwa sana kwa Zuchu, kwa sababu yeye ni Mtanzania huru, anaruhusiwa kumsemea mtu yoyote ambaye anampenda na anaamini anaweza akamsaidia kufika sehemu fulani. Lakini vivyo hivyo kwa mashabiki, na wao wana uhuru binafsi wa kukataa kile ambacho unamletea. Sasa inapoonekana mara baada ya Zuchu kuzungumza hayo, mitano tena, Mama Samia mitano tena, Tulia Ackson Doctor ambaye ni rais wa mabunge duniani na mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengine baadhi walihamaki. Sasa katika kuhamaki, Zuchu alimuonyesha kidole ambacho si rafiki sana, ambacho tafsiri yake ni tusi zito kidogo, shabiki ambaye yawezekana alimtolea tusi ama alimzungumzia ama alimtolea neno ambalo Zuchu hakulipenda. Sasa mara baada ya lile kidole ambacho Zuchu alimuonyesha yule shabiki, alipoteza uvumilivu na hakuvumilia tena, akarusha chupa juu ya jukwaa. Mara baada ya chupa hiyo kurushwa, Zuchu na yeye alikasirika. Usisahau yeye pia ni binadamu. Ile ni kitendo cha dharau, lakini pia ni kama kumshusha hadhi. Ingawa watu wanasema kwenye game ya muziki ni kitu cha kawaida, lakini kinamtoa mtu kwenye mchezo. Baada ya kufanya hivyo, Zuchu akasimamisha mziki, akawauliza ni kwa nini kile kitendo kimefanyika, ni kwa nini wanarusha vitu jukwani, kwa nini wanafanya kile walichokifanya. Alihoji tu kama msanii, na baada ya hapo akatupa maiki na kuondoka. Ile ndio ikawa imeenda mtandaoni sana, kipande kile watu wengi sana walikijadili na kukiweka katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo likawaibua sasa BASATA. Katika hili BASATA hawakutaka kupepesa macho na wamepiga pande zote mbili. Kwa mtu ambaye ameusoma ujumbe wa BASATA anaweza akawa analaumu tu upande wa BASATA kama wamemtetea Zuchu, lakini kiuhalisia huu ujumbe wao mimi nimeuelewa vizuri sana. Wametoa angalizo pia kwa wasanii kujizuia. Kupitia ukurasa wa Instagram wa BASATA Tanzania walitoa ujumbe unaosomeka hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa Taifa, yaani BASATA. Taarifa kwa umma. Wadau wa sanaa wanatakiwa kuheshimu misingi ya utu kwa wasanii. Hicho ndo kilikuwa kichwa cha habari. Imetolea tarehe 1 Oktoba mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 50 kifungu cha kwanza ya kanuni za Baraza la Sanaa Taifa za mwaka 2018 inatoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa la Taifa yaani BASATA kuwa mratibu wa matukio yote shughuli za sanaa nchini yakizingatia misingi ya kizalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Kutokana na hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lililovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Soud Zuchu baada ya kutupiwa vitu jukwaani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha La Wasafi Festival tarehe 28 mwezi Septemba mwaka 2024 lililofanyika katika mkoa wa Mbeya. Aidha, baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha migogoro isiyokuwa na tija. Pamoja na hayo, waandaaji wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa msanii na mdau na wadau wote wakiwa katika majukumu yao. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano, Baraza la Taifa limetoa hiyo taarifa, na pia kwenye caption wakasema rai imetolewa kwa wadau wa sanaa kuheshimu misingi ya utu kwa wasanii wanapokuwa katika majukumu yao, na wakawa wamemtag Zuchu. Ujumbe huu Zuchu na yeye mwenyewe alikuwa ameushare kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya taarifa ya vyombo vya habari kuzungumza na kuchapisha kwamba Baraza la Sanaa Tanzania limelaani vikali kitendo alichofanyiwa mwanadada Zuchu. Sasa binafsi nimeenda tofauti kidogo, nimeenda extra kwenye hii taarifa kwa umma ama taarifa kwa vyombo vya habari na umma vile vile, ambayo imetolewa na BASATA. Imezungumza kulaani kitendo ambacho mashabiki ama wafuasi wa muziki na wadau ambao hawana uvumilivu walichokifanya kwa mwanadada Zuchu. Lakini mwisho hapa kwenye hii aya ya mwisho naomba niirudie hapa, ndipo natakiwa kuielewa zaidi. Wamesema aidha, yani vile vile baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii, wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha migongano isiyo na tija. Pamoja na hayo, waandaaji pia wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake wakiwa katika majukumu yao. Hili ni jambo la msingi sana kwamba mdau kama yule shabiki anatakiwa kuzingatia utu, lakini pia na uungwana vile vile. Lakini amegusiwa pia na msanii, wadau na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana. Laiti kama kile kidole Zuchu asingekionyesha, yawezekana haya yote yasingejitokeza. Watu walihisi wamedharaulika na ndio maana haya yakajitokeza. Lakini haimaanishi ni sahihi kumtupia vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza ukamjeruhi, lakini wakati huo huo pia ukamsababishia madhara zaidi. Imagine ama jaribu kufikiria kile kingefika katika jicho lake, kingefika katika mdomo wake, unaweza ukamtengenezea ulemavu ambao ni wa kudumu na haukuwa na msingi yoyote. Kwenye ujumbe, baadhi ya watu ambao wameandika kwenye ukurasa wa BASATA, mmoja huyu hapa anaitwa Samson Junior. Yeye anasema heshimuni viingilio vya mashabiki nyie watu. Mtu amelipa pesa na ameacha usingizi wake, ameenda kwenye show, ghafla anaonyeshewa kidole cha kati, alafu na mtoto wa kike. Unadhani atafanya nini kama sio kurusha chupa? Ile show haikuwa ya bure. Wakati mwingine hata wasanii wajifunze kudhibiti hisia zao. Huyu mwingine akasema pelekeni siasa zenu huko Mbeya, hatutaki hatutumikishwi, mtukome na bado. Mwingine akasema kutukana mashabiki nayo ipoje wakuu? Nadhani huyu hakuelewa vizuri ujumbe wa BASATA. Mwingine anasema hajaona kama huyo msanii mwenyewe alitoa ishara ya kidole kwa mashabiki au yeye yupo sahihi. Mwingine anasema kwa hiyo mashabiki kuonyeshewa kidole ni sahihi. Mwingine akasema asante sana, heshima ni muhimu sana. Mwingine akasema Mbeya ni washamba. Huyu mwingine akasema hili baraza la anyway, mwingine akasema Mbeya na watu wengine na mikoa mingine yote. Anasema Mbeya and the rest cities audience should be 6 to 10 feet, kwamba inatakiwa iwe mbali kwa futi 6 mpaka 10. Na hii inatokana na namna ambavyo wasanii wanatakiwa kuwa na usalama na haki kwa kiwa wanahudumia familia yao na wale ambao ni mashabiki zao. Kwa mfano, angalia tukio ambalo lilimtokea Mbosso. Laiti kama shabiki angekuwa mbali, asingeweza kufika katika jukwaa. BASATA, nimependa hili mlilolitoa na hakika mmefanya vizuri sana. Na hiki mlichokizungumza kuhusu waandaaji wa matamasha ni jambo la kuzingatiwa mno. Haya yote yasingejitokeza. Mwingine akasema BASATA Tanzania, msanii kuonyesha mashabiki kidole cha kati inaruhusiwa? Mbona hamuongelei kitendo cha huyo mwanadada alichokifanya? Lakini huyu nadhani ndo wale wale ambao kidogo hawakuelewa Namna ambavyo BASATA ili andiko lilivyokaa. So ni jambo ambalo nadhani limezua gumzo sana na limegusa hisia za watu wengi sana. Yawezekana hata za kwako zimeguswa, basi tunaomba kupata maoni yako hapo chini, tuandikie kupitia ukurasa huu huu ulipoona huu ujumbe. Hii ni Hatua TV, kuna wewe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.